Kenya has raised the red flag over rising cases of teenage pregnancies and gender-based violence at the coastal region. The executive director of FIDA, Anne Ireri, said the agency had recorded increased numbers. According to statistics from the 6 coastal community counties, 4,000 teenage pregnancies were recorded between the month of January and May this year, with Kilifi leading with 3,376, followed by Mombasa with 941 cases, with majority of the girls being between 10 to 19 years.
Hafai kuingilia kesi ya ubakaji yoyote ile ubakaji.
Nchi ya Kenya imechukulia nafasi ya FIDA kubwa sana. Huwa wanasema wanataka FIDA kila mahali. Kwa hivyo tunajaribu vile tuwezavyo katika resources ambazo tuko nazo kuhakikisha ya kwamba katika maeneo yote, haswa maeneo ambayo yametajwa sana kuwa na hizi shida za ndoa za mapema, haswa wakati huu wa janga la corona ambapo mashule yamefungwa, tuweze kufika kuongea na wasichana, kuwapatia mambo kadhaa. Kwa mfano, kuna zile siku za hedhi ama bidhaa za hedhi, tunapata ya kwamba kwa wasichana wengi inakuwa ni jambo kubwa sana. Hizo siku zikifika inakuwa ni kama wamegonjeka, hawana bidhaa za kujisaidia. Na sisi kama FIDA tumefika hapa kuwapatia kupitia wafadhili wetu ambao ni SDG Forum.
Tumeona kwa sasa tarakimu idadi ya wasichana hususan vile wamekaa nyumbani imezidi kuongezeka. Kwa hivyo tunajaribu kuwapatia mawaidha na kuwaeleza kuwa hii sio mwisho, bado wako na nafasi. Hata kama wako nyumbani lazima wajizingatie na wasikuwe na hofu kwenda kuripoti police station iwapo kutakuwa na janga lolote limewakumba, kama ni kesi za defilement, lakini wakuwe na ile motisha ya kwenda na kuripoti. Saa ingine tunapata jamii tunapenda kuficha mambo haya kwa sababu tunasema ni aibu, lakini kwa sasa tunasema ni lazima tuungane mkono ili jambo kama hili liweze kusimamishwa kabisa.
Now, drama unfolded.